Ninaomba ukaweze kunielewa na ukaweze kusikiza kile ambacho nakufundisha. Maanake utakaposikiza itakusaidia. Maandiko yanasema ya kwamba na Herode akajua habari za watoto. Mtoto ambaye aliyezaliwa ambaye ni Yesu. Amezaliwa Bethlehemu, na vile ambavyo amezaliwa Bethlehemu, amezaliwa ili aweze kung'aa. Maandiko yanasema ya kwamba na mamajusi ni wale watu ambao wanaojua kuchunguza habari za watoto. Ndio maana anaitwa mamajusi. Amina. Maandiko yanasema ya kwamba na mamajusi wakatumwa na Herode. Walitumwa na Herode kwa nini? Wametumwa na Herode akaende kuchunguza. Waende kuchunguza habari za mtoto. Manake wao ndio wako na utafiti. Wao ndio wako na hekima ya kutafuta nyota. Wanajua jinsi ya kuchunguza nyota. Unaweza ukazaa mtoto leo, kumbe kuna watu ambao wanamchunguza. Kumbe kuna watu ambao wanataka kupata habari, hao watoto wako wanakaaje? Huyu mtoto ambao umemzaa anakaa namna gani? Sio kila mtu atakayekuwa rafiki ya kwako. Si kila mtu atakayekuja kwako akwambie rafiki rafiki. Si kila mmoja atakayekuja kwa nyumba yako ukamkaribisha. Wengine wakija kwa nyumba yako wanakuja kuchukua ujumbe. Maandiko yanasema ya kwamba na Herode alipowatuma alijua ya kwamba watakapofika kule mahali mtoto yuko watachukua hatua kurudi kwa Farao, kurudi kwa Herode, Herode ili aweze kuja kumuua mtoto. Watu wanaweza wakakupangia mabaya, lakini yale mabaya wamekupangia yakarudi kwao. Remember, maandiko yanasema ya kwamba na wakati ambapo mamajusi walifika kwa mtoto, wakamuona mtoto akiwa hapo na mama yake. Hata hatujui kama baba yake alikuwa hapo, sababu imetaja mama yake alikuwa hapo. Walimpata mtoto na mama, manake mama hukaa na mtoto wake akimnyonyesha. Mtoto akiwa mchanga, mama ndio mostly hukaa na yeye. Ni kweli wa mama? Ndiposa unaona wasemaji walisema asiyefunzwa na mamake hufunzwa na nini? Ndiposa unaona maandiko yanasema kwamba na wakamkuta mtoto amekaa na mama yake, wakiwa wamekaa hapo Bethlehemu. Kumbuka Yesu amezaliwa kwa zizi la ng'ombe. Kumbuka Yesu amezaliwa mahali pachafu. Unaweza kuwa umetoka kwenu, kwenu hakuna maana, kwenu hakufurahishi, kwenu hakupendezi, lakini upate nyota, familia yenu ikombolewe. Upate nyota, maisha yako yafunguliwe. Upate nyota, ubadilishe kwenu. Ninaomba aliye tayari atoke kama amebeba, atoke kama amebeba. Ubebe hiyo. Maandiko yanasema ya kwamba Herode alipokuwa anasubiri ya kwamba mamajusi wamletee habari, hakujua ni nini ambacho kimefanyika. Kumbe mamajusi walipofika pale walinenewa na Mungu, wakanenewa na Mungu, na vile walinenewa na Mungu, mawazo yao yakabadilishwa kwa ndoto. Hawakurudi kwa Herode, na vile hawakurudi kwa Herode, ikabidi ghadhabika isiingie kwa Herode. Akaanza kukasirika, akaanza kukasirika. Ninaomba mwanangu utendewe mpaka aliyekuonea wivu aongezeke kuonewa wivu, aongezeke kujinyonga, ajimalize yeye, ajimalize yeye. Say yes, yes, yes. Maandiko yanasema ya kwamba Herode alipokuwa anaangalia watu, aliuona ya kwamba kuna mtu ambaye yuko na nyota, kuna mtu ambaye yuko na nyota. Mchawi akiwa kwa kijiji, wewe anajua mtu mwenye ako na nyota. So ile kitu atafanya ni kukuruhusia magonjwa, kukuruhusia taraka, kukuruhusia laana, kukuroga wewe ili usiendelee. Ninaomba yale ambaye anayoyafanya juu yako kinyume yamrudie kwake double double, yamrudie kwake double double, yamrudie kwake double double. Say yes, yes, yes. Kuna uwezekano ya kwamba kuna watu ambao wanakudharau, Uwezekano ya kwamba umepigwa vita sana, umesengenywa sana, umedharauliwa sana. Mwanangu, pia ninakuambia leo, Mungu amenituma na hii ujumbe kwako. Yale ambayo unayaona leo hautayaona tena. Yale ambayo unayaona leo hautayaona tena. Yale ambayo yanayokutesa hautayaona tena, hautayaona tena, hautayaona tena, hautayaona tena. Mwanangu, beba nyota uliye tayari, beba nayo uliye tayari, beba, beba, beba. Ninakuombea tena, si tafadhali. Yoyote aliyehusika kuchukua nyota yako, yoyote aliyehusika kuharibu kazi yako, mwanangu, ninaomba utoke hapa kama umebeba neema, utoke kama umebeba neema. Neema iliyoko kwa ya madhabahu ikubebe wewe, ikubebe wewe, ikubebe wewe, ikubebe wewe, ikubebe wewe. Through the blood of Jesus, ikubebe wewe, ikubebe. Kuna vifungo ambazo zinafunga mtu, zikifunga maisha ya mtu, akijaribu kufanya kitu afanikiwe. Yaani wewe umepata kazi na vile umepata kazi, magonjwa yanatokea from nowhere. Vile umepata kazi, magonjwa yanatokea from nowhere. Mwanangu, ninaomba aliyekupangia kukuletea magonjwa, hayo magonjwa ya disappear ndani yako, hizo laana disappear ndani yako, ziondolewe leo hii, sikuachilie leo, sikuachilie leo. Say Jesus, Jesus, Jesus. Kuna uwezekano umedharauliwa sana, kuna uwezekano umefungwa sana, kuna uwezekano watu wamekusumbua sana kimaisha, kuna uwezekano mambo yamekuwa mengi juu yako, kuna uwezekano umeteseka sana, kuna uwezekano umehangaika sana. Ninaomba mwanangu, nyota yako iachiliwe, nyota yako iachiliwe, nyota yako iachiliwe, iachiliwe leo, ianze kufanya kazi.